Steven Lusinde ni makamu mwenyekiti wa wajasiriamali wadogo Tanzania maarufu kama Wamachinga, lakini ni mwenyekiti wa Wamachinga katika eneo la Kariakoo. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa leo. Sisi tuliopo hapa ni makundi maalum kwa ujumla wake ambao tuko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwa hiyo tuko hapa bodaboda, tuko hapa bajaji, tuko hapa machinga na makundi kadhaa ambaye tunafahamu kwamba kesho tarehe 29 mwezi wa 10 nchi yetu Tanzania tuna tukio kubwa sana la kihistoria. Lakini tukio la kesho ni tukio la kikatiba, ni la haki ya kimsingi ya kila Mtanzania kwenda kuchagua kiongozi anayemtaka. Na sisi pia tumewaita ndugu waandishi wa habari kuungana na Watanzania wenzetu wote nchi nzima kama makundi maalum, kama wamachinga, kwenda kesho kuhakikisha tunaenda kupiga kura na Watanzania wenzetu. Na hili ni jambo la msingi sana kwetu. Lakini pia kumekuwa na maneno kadhaa. Kuna watu wamekuwa wakitusemea kwenye mitandao, sijui machinga, sijui nani. Sisi wamachinga tumeungana nchi nzima kuhakikisha kwamba tunaenda kutekeleza azima ya kikatiba kesho tarehe 29 kwenda kupiga kura. Na leo ni waombe wafanyabiashara wote machinga, kesho tarehe 29 asubuhi na mapema wote tuamke, twende kwenye vituo vyetu tulikojiandikisha, twende tukatimize azima ya kikatiba. Nchi yetu inaongozwa kwa katiba, sheria, taratibu na kanuni. Lakini pia hatujawahi kuona nchi ambayo inakwenda bila kiongozi. Kwa hiyo lazima kesho twende tukafanye uchaguzi ulio huru na haki. Na sisi hatuhitaji kusemewa na mtu mwingine yoyote. Sisi tulioko huku mbele ndio tunayosema, sisi ndio wamachinga. Tunasema kesho tukiamka asubuhi tunaenda kupiga kura. Lakini lazima tuelewe kwamba kuna watu wanasema maneno ya hapa na pale. Kwa mfano ukimzungumzia machinga, maisha yake yako barabarani. Unawazaje kama kesho barabara zitafungwa na kesho kutwa huyu mfanyabiashara ataenda kufanya biashara wapi? Kwa hiyo sisi tuna uhakika uchaguzi wa kesho tunaenda kupiga kura, na tumekubaliana wamachinga nchi nzima tumekubaliana kesho na mapema tunaenda kumaliza, tunaenda kupiga kura kuhakikisha tunatimiza azima ya kikatiba.
Yusuf, mwenyekiti wa wafanyabiashara katika mkoa wa Dar es Salaam. Siku ya leo tumewaita hapa ofisini kwetu kwa ajili ya kujenga hamasa kwa sisi wafanyabiashara ndogo ndogo mkoa wa Dar es Salaam, kuanzia pale Kariakoo, Mwenge, Kigamboni, Mbagala, Temeke, Kinondoni na masoko yote katika mkoa wa Dar es Salaam. Kesho tarehe 29 mwezi wa 10 2025 ni siku ya uchaguzi. Ninawaomba kuwaalika na kuwahamasisha wafanyabiashara ndogo ndogo wote katika mkoa wa Dar es Salaam tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Hali ya usalama imeimarishwa kwa mujibu wa taarifa za vyombo. Kwa ni wajibu wetu kwenda kupiga kura na kwenda kuendelea na shughuli zetu kama kawaida. Kama tunavyofahamu sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tunaishi siku moja. Tunao wauza nyanya, wauza mboga mboga. Kwa namna yoyote ile shughuli hizo zinahitaji uwepo wa uhuru wa kila siku kwenda kufanya hizo shughuli zetu. Kwa ni waombe sana na kuwahamasisha kujitokeze kwa wingi katika mkoa wetu wote wa Dar es Salaam. Tumehakikishiwa ulinzi wa kutosha na usalama. Twendeni tukapige kura. Baada ya kupiga kura, twendeni turudi tukaendelee na biashara zetu. Hali ya ulinzi na usalama imeimarishwa. Twendeni tukapige kura. Baada ya hapo, twende tukaendelee na biashara zetu kama kawaida.
Naitwa Thabiti Maloka Thabiti, ni katibu msaidizi wa Machinga wa Kariakoo. Sisi kama wana wa Kariakoo, wa Machinga wa Kariakoo, kesho tuna kazi moja tu. Kazi hiyo ni ya kwenda kupiga kura. Tafika asubuhi huko machinga alipojiandikisha Kariakoo, anatakiwa kapige kura kisha kuendelea na shughuli zake. Na tunachosema kwamba Kariakoo itakuwa ipo wazi, wakishapiga kura tuje tufungue biashara zetu, maisha yetu yaendelee kama kawaida. Sisi watu wa Kariakoo, wa machinga wa Kariakoo, hatuna mpango wa kuandamana wala hatuwezi kuandamana kabisa. Sisi kazi yetu ni moja tu ya kwenda kupiga kura. Baada ya kupiga kura tuje kufungua biashara zetu, tuendelee na biashara zetu. Sisi ni wamachinga ambao kwa kifupi kwamba yani kula yetu ni ya siku moja, unatafuta hela siku moja. Kwa maana hiyo machinga hana muda wa kupoteza zaidi ya kuja kufanya biashara. Nasisitiza tena, wamachinga wote wa Kariakoo kesho tunaenda kupiga kura na tumekubaliana ni kupiga kura kisha kuja kufanya biashara zetu. Kwa hiyo kama wamachinga wa Kariakoo Tumesimama hivyo, na kwa kifupi nahakikishiwa machinga wa Kariakoo usalama upo wa kutosha, wa kutosha, wa kutosha kabisa mpaka unamwagika. Kwa hiyo usiogope. Yaani machinga wewe amka asubuhi kapiga kura, kisha njoo Kariakoo tufungue biashara zetu kama kawaida. Kwa sababu Kariakoo ndio inalisha nchi kadhaa hapo, karibuni 8 9. Kwa hiyo hatuna sababu ya kufunga biashara. Kuna watu wamekuja kutoka nchi za nje kuja kufanya manunuzi. Kwa hiyo sisi tukifunga biashara ina maana yule mtu tunakuwa tumemkatili, visa yake itaisha, alafu atakuwa hana alichokifanya hapa Kariakoo.
Dhulkifli Livingstone Kimaro, ni mwenyekiti wa maafisa usafirishaji kanda ya Buguruni, lakini ni mjumbe wa bodi ya SACCOS ya maafisa usafirishaji mkoa huu wa Dar es Salaam. Awali ya yote nianze kwa kuwasalimia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa siku hii ya leo. Sisi maafisa usafirishaji wa wilaya hii ya Ilala pamoja na mkoa huu wa Dar es Salaam kwa pamoja tumeungana, na kama ilivyokuwa ada tulivyokubaliana, ifikapo Oktoba tarehe 29, yani manake ni kesho, tunakwenda kupiga kura kwa viongozi ambao tumesikiliza sera zao na tumesikiliza ilani zao, ambao kwetu sisi tunaona ni kwa namna gani watakavyoenda kutuletea maendeleo. Madhumuni makubwa kabisa ya kuongea na wananchi na kuongea na maafisa usafirishaji wenzetu ni kutoa rai na kuwaambia wako watu ambao wanatuwekea maneno mdomoni sisi kama maafisa usafirishaji kwamba sijui tutatoka tutaenda pale tutaenda pale. Huo ni uongo mtupu, na sisi kama viongozi na nyinyi wananchi mmekuwa mashahidi kwa namna tulivyojitoa, lakini kwa namna ambavyo serikali imekwenda kutekeleza kwa ukubwa wake ile sheria ya utawala bora wa ushirikishwaji. Hivyo basi, rai yetu kwa maafisa usafirishaji wenzetu inapofika kesho ni kwenda kupiga kura na kwenda kuwasafirisha wale wote ambao wanakwenda kupiga kura, na baada ya hapo tuendelee na shughuli zetu. Amani yetu ndiyo tunu yetu. Pasipokuwa na amani, sisi maafisa usafirishaji hatuna lolote ambalo tunaweza kufanya. Lakini jambo lingine, nichukue fursa hii kuliomba jeshi la polisi. Narudia tena, nichukue fursa hii kuliomba jeshi la polisi kwa wale wote watakaojitokeza kwa namna moja au nyingine kwenda kuvuruga amani ya nchi hii, amani ya wilaya hii na amani ya mkoa huu, basi jeshi la polisi likatumia ile sheria ya sheria ti sheria bila shuruti.
Kama madereva wa guta za umeme wa mkoa wa Dar es Salaam tunatoa tamko letu kwamba kesho tarehe 29 mwezi wa 10 ni kwenda kupiga kura, sio kwenda kuandamana. Ni kwenda kupiga kura. Ukishamaliza kwenda kupiga kura, tunakwenda kwenye shughuli zetu za kusafirisha mizigo ya wateja wetu kwenda sehemu mbalimbali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu zangu waandishi wa habari, madereva wengi wa guta za umeme sisi ni vijana kuanzia miaka 18 mpaka 35, ndiyo taifa lenyewe. Kwenye takwimu hii nchi vijana ni asilimia 70 mpaka 80. Sisi vijana hatuna nchi nyingine zaidi ya hii, hatuna taifa nyingine zaidi ya hii. Yaani hii nchi ndiyo mama yetu, ndiyo baba yetu. Leo hii tukisema twende kuandamana, nchi ikichafuka, hatuna nchi ya kukimbilia zaidi ya hii. Kwenda kuwa mkimbizi kwenye nchi za watu sio kitu kirahisi hata kidogo. Kwa hiyo nawasihi madereva wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam upande wa maguta ya umeme, kesho ni kwenda kupiga kura. Sisi tupo zaidi ya madereva 5,500 mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kesho tukishamaliza kupiga kura tunaenda kwenye shughuli zetu.
Naitwa Benadeta Dietrich Kinyelo, ni dereva wa bajaji kwa upande wa watu wenye ulemavu. Mimi wengi wameongea mengi ambayo ya kuhusu amani, na mimi nasemea sitakuwa na mambo mengi zaidi tu kusisitiza kesho wanawake wa mama tujitokeze kwenda kupiga kura, tukatiki. Tukishamaliza kutiki turudi majumbani kwetu. Tuwe na amani katika nchi yetu, yani tusipende kusikiliza watu kwenye masuala mitandaoni, maana mitandao inakuwa inataka kutuchafua. Kwa hiyo sisi tusisikilize masuala mitandaoni, twende tukapige kura, amani iendelee katika nchi yetu.